Ayo, yo, kweni rada gani? Cha wadau. Nimenotice nimekuwa nikisweat sana. That's why I bought this towel. Na kufanya fanya hivi kana kama mambo, unaona? Yeah. But cheka hapo. Hello guys, mko fiti? Mko best? Niko poa hata mimi mazee. It's another episode of Story za Jaba. Story za Jaba. Nashangaa mbona napiga story za jaba na sikulangi jaba. So I guess next time tutakuwa tunakata kusina hapo. Naambia tu kivaite sasa. Anyway, mko fresh, is another episode mazee. So, naona tupige story. This is a very short story about msee aitwa Mato. So, yani hata yani kwani huko nje mnatakanga nini yani? Yani wewe yani unasaidiwa then hata asanti ya punda ni mate ama ni punda ni mateke asanti. Hapana, hii hata hii ni mateke, hii ni teke ya farasi hii msee. Asante ya punda ni mateke, hapana, hii ni ya farasi. So scary story. So kuna jamaa alikuwa anaitwa Mato. Actually alikuwanga deskmate yangu kitambo sana. Pale form 1, before form 2 aache shule. So alikuwa deskmate yangu, alikuwa tu msee mfiti, hana mambo. Though alikuwa anaelewa na stepmother. Stepmother ni hawa si kama babako aliachana na mamako then anaoa bibi mwingine, si ndio stepmother? So yeah, alikuwa anaelewa stepmother. Mimi nikisikia tu story siko sure. So alikuwa anaelewa stepmother. So stepmother alikuwa like, are you in good terms obvious. Kuangalia hiyo age ya wewe ni mweza kujijua jua yani. Kuna vile tu yani dharau dharau zinazanga, oh, like hiyo heshima inaisha yani. Like unajipata kama kuna watu sasa kaka kwa Mato kulikuwa na watu wengine. Alikuwa na sisters wengine wadogo. So like okay, si wadogo tuseme hiyo time alikuwa form 1 na sisters zake alikuwa kitu kama 7 hivi. But unapata tu yani yeye ndio tu anafanya tu kazi kubwa yani, anafanya tu kazi ngumu, unapata tu ametumwa mara endi shule, oh ndio sijui kalime solo tu yani. Unashangaa watu wengine wako shule lakini yes sometimes haendi. Yani like hizo vitu zilikuwa zina happen sana. So hizo vitu zina happen na mama wa kambo. So Mato mimi sijui kuliendanga aje, Mato akaamua tu kuchange. Na hiyo jua inawaka. Kai. Mato tu akaamua kuchange. So Mato mimi sijui okay. Sijui kama kuna inakuanga real kusema mtu anazaliwa, mtu huyu alizaliwa tu na damu ya wizi ama hii ni kukuja na kujanga. Juu sasa Mato nikaa sijui kama ni kuzaliwa ama kuja. So there is this time Mato unfortunately buda yake alidedi. Sasa ambaye alidedi kujuaje but alidedi. So kulikuwa na hiyo matanga huko mtaani. So Mato ashaanza kuwa mwizi like amekuwa mwizi. Sasa sasa cha shule form 2. Buda yake alidedi I guess nikimaliza shule form 1, hapana, form after nimaliza form 4 hiyo mwaka next ndo alimaliza. So all this time Mato hajakuanga mtaani. Amekuwa tu akizurura kwa hii Nairobi, mara sijui ako Kiambu, mara ako Mombasa. Like amekuwa tu akizurura akipiga tu hustle, sijui kama ni hustle ama ni wizi. But kesi zake zimekuwa mingi sana za wizi. So this time buda yake amededi, so Mato ikabidi akuje mtaani. Although hajai kuja mtaani after those 4 years. Ikabidi akuje mtaani ya matanga, mazishi whatever. So akakamu. So unajua matanga kuna kuwa ile pesa ya kuchangisha, ile mnachangisha mnachangisha. So yote hiyo masaa mazishi bado madhake ndo anajifanya ako a bit concerned, uko aje, umepotea aje, but watoto wanajua tu wewe ni nyoka tu, acha kujifanya yani. So matanga ikaendelea tu fiti. Ikafika time ya mazishi. So a day to mazishi, like mazishi ni kesho. So hiyo pesa, so hii time obvious kunakuwa na watu wengi. Wewe unapata shosho amekuja, oh auntie wa kitoa mbali amekuja, oh uncle ni nini. So kunakuwa na watu wengi sana kwa familia. So Mato hakuwa na pesa ya kulala. Alikuwa anaenda kwa beshte yake. Anamwambia, unaweza pesa ya kulala, sijui si unajua, oh like Beshte yake ana mambo, yes, yeah, budako amededi, wewe kama tutulie, au una pesa ya kulala, asubuhi ukiamka unaenda tu shughuli zako. So ikafika hii siku sasa, the following day ndo mazishi. So kuna kwa hiyo misa. Oh, do kasemekana wao wamechangiwa around ilikuwa ngapi? Ilikuwa over 50, lakini ilikuwa imefika, so sio kama ilikuwa 70 ama 80, around 80K, so ilikuwa imechangwa. So hii time ndo hey, sasa sijui nini iliendelea. Mato na ule madha yake wakaanza kuletana juu, sijui nini iliendeleanga. Hata hiyo time ilikuwa tu hapo. So like wakaanza kupigana, wakaanza kurushania tu hapo maneno tu mbele ya watu tu, yani watu tu wako hapo tu wamegather, then wako hapo tu warushania maneno. So ikafika masaa usiku, saa around saa 3. So ni Mato si ajitoe, enda kalale, ndo kesho amke saa mazishi bari. Wa wa wa, sijui nini iliendelea. Sasa sikia hii story. So ile ndio ilikuwa imechangwa hiyo time Mato anatoka, Mato alitoka kama amechukua yote, like hakuna mtu alijuanga ni Mato amechukua. Walikuja kujua the following day, I guess akienda kulipa zile mavitu za nini. So I guess walijuanga the following day. Mato alikuwa amechukua hiyo do yote around 70 to 80K, alikuwa amechukua kwa yote, akaenda akalala kwa best yake. Hiyo ni around saa 4 usiku. Ah, best yake anamzoea, umekaa muone nini oh, chukua hapo hivyo, wewe lala hapo, mimi nitalala hapo. Mato asubuhi ya 4. Huu msee alikuwa anampeana pale pesa ya kulala, alikuwa aliamkanga asubuhi. Huyu msee aliamkanga around saa ngapi? Aliamkanga around saa 4. Mato alimkanga hapo 4. Sasa si ni kutoroka anatoroka. Aliamkanga hapo around 4. So, yaani unashangaa, yani ndugu yangu, nimekusaidia sikatai. Nimekusaidia. Hii wiki mzima umekuwa umekelekela kwangu. Sina shida na wewe. Tumekuwa mabeshte kutoka kitambo. Bana Mato alimuosha viatu. Huyu jamaa alikuwa anazira msee wa mashuge. Air Force, sijui Jordan, sijui hapo kuna matimba. Ako na maviatu. Huyu mzee alikuwa na maviatu, stock ya maviatu yani. Oh, simu, akachukua simu zake, alikuwa na simu mbili. Akachukua simu zake zote mbili. Akaenda juu, mzee alikuwa anakanga kwao at that time. But sasa nao sasa wanapewa ka room. Yani like si ni sitting room ka the three bedroom, so kuna room yako wewe. Akaenda kwa sitting room akachukua sijui woofer, TV na do zingine hapo machai change za hawa watu. Yaani Mato alitoka kama ametoka beshte yake na akatoka familia yake. Sasa sijui kata kaa alizika buda yake, sijui nini iliendelea kutokea siku mpaka leo tujue na Mato. Like ni sawa, uliba familia yenu ni sawa. Lakini mbona unaiba ndugu yako jamani? Ndugu yako, asante ya punda ni mateke. Jamani, ni nini iliendelea? Nini iliendelea? Juu jamaa kuamka asubuhi alipata nyumba yao karibu imekuwa empty. Vitu tu zimebaki ni vitu kaa viti, vitu vyake zile kutoa, lakini kaa TV, woofer, hizo maviatu hadi simu, do, viatu za huyo jamaa zote hakuna, zilienda hivyo. Yaani like ni sawa, wewe ni mwizi, ni sawa. Hata matanga unaiba jamani, na ni matanga ya buda yako unaiba. Hey, mimi najua kuna kwa na wezi na different level, lakini unaiba matanga, unaiba tena best yako. Kwani wewe umejaa aje wewe? Kwani wewe nani? Wewe unaona kutoka hiyo pesa unatoa wapi? Yaani like una bana, hata una heshima ya mzazi. Ni sawa mama kama umekosea, lakini mbona sasa doa matanga unachukua? Jingine ni laana. Mpaka leo sijaelewa story. Anyway guys, short story. Lakini man, tuache wizi, tuache wizi, wizi ibambi. Wizi ibambi. Especially sasa wizi ya familia. Sasa unaiba mtu akakusaidia, unaiba. Tuandeni manze.